Ng'ang'ania kwenye uwepo wa Mungu ili vifungo vyako vyote vikuachie. Nina uhakika.
Amina. Kwa majina naitwa Susan Deusdedit, natokea Lumala. Niko mbele yenu kumwaibisha shetani. Nimekuja na ushuhuda mkubwa mkubwa.
Amekuja na ushuhuda mkubwa mkubwa.
Ilikuwa ni mkesha wa kuamkia mwezi wa nane. Baba alitabiri kwamba mwezi wa nane ni mwezi wa kuhukumu watesi wetu wote, ni mwezi wa kuua wachawi wote ambao wameharibu maisha yako. Akasema kwamba huu mwezi ni mwezi, yani wachawi wote ambao wamekuharibia maisha yako, huu mwezi lazima wafe. Na kweli namshukuru Mungu, Mungu wa madhabahu ya Shekinah anayemtumia mtumishi wa Mungu Profeti D.L. Njiga ametenda. Ilikuwa ni Jumanne, nilipigiwa simu. Kwanza hiyo siku niliamka kifua kimebana. Yaani nilikuwa nateseka na kifua, yani kifua kimebana, siwezi kuinama wala kushika kitu chochote. Nilikuwa nateseka nacho. Baba akaja hapa akaniuliza, naona kama vile umebanwa na kifua. Nikamwambia ndio. Akasema hiyo ni mishale. Ilivyofika usiku, adui yangu yule yule ambaye alikuwa ananitesa muda mrefu, na yeye alikufa kwa kubanwa kifua. Na yeye alikufa kwa kubanwa kifua, yaani kifua kilimkaba tu ghafla.
Connection.
Amka asubuhi akakuta mtu ameshakufa.
Amekauka.
Kesho yake pia adui yangu mwingine akamkuta amekauka pia.
Amen. Yesu, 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 Yesu.
Wachawi watakufa yani bila ugonjwa unaojulikana, yani watakufa tu ghafla. Na kweli hao watu wawili wote wamekufa ghafla bila kuumwa wala bila kupatwa na chochote kile. Kufa.
Madhabahu hii. Mungu sasa.
Yaani sijui nimwambieje Mungu. Tenda jamani, anatenda.
Utamwacha
Siwezi kumwacha.
hata kama nikulipua.
Hata unilipueje.